Bahut bure log abhi mujhe bas apna har chahiye. Tumhare nirdosh ka khoon kyun bahaya? Aur yadi tum vishwas nahin karoge to main an sabako avash maar daalunga. Ye duniya mere hai, koi mujhe pareshan nahin karega.
Usha. Uy. Usha. Oh. Fanya tumbabue yule kwanza. Oh, unakuwa. Subiri, poya mtu kwanza, subiri kwanza poya mtu.
Amedondoka maskini.
Kwani nilikwambia poya mtu wewe jamani?
Bwana nini lakini sikajipitisha mwenyewe, aoni kama tunacheza rede hapa.
Kajipitisha mwenyewe wapi? Kwani mimi nilikwambia poya mtu au mjasikia?
Kajipitisha jana kama sisi tunacheza rede.
Hivi jamani mnamuelewa au jamani? Wewe, haya muombe msamaha baba yako. Bana wewe mwangalie mzee wa watu jamani, muombe msamaha basi tuendelee na mpira.
Pitisha tu.
Mbona upo hivyo? Maneno ya nini ujeuri baadaye? Muombe msamaha mzee wa watu.
Mbona amki?
Mbona mke umwamsha muite muombe msamaha, wewe ndio ulompiga.
Muombe msamaha, mwamshe.
Hebu jaribu kumnyanyua kwanza.
Muombe msamaha baba watu.
Baba. Ha? Ameamka.
Muombe msamaha sasa, muombe. Muombe msamaha.
Msogelee.
Nisamehe.
Tusamee baba yetu, tunakuomba utusamee.
Mbona ongei sasa? Baba tusamehe.
Kaka Manga! Kaka Manga! Kaka Manga njoo. Kaka Manga. Jamani Kaka Manga. Tulikuwa tunacheza kule na Sakina. Sakina amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Faiza, una nini mdogo wangu?
Tulikuwa tunacheza kule na Sakina. Sakina amepotea katika mazingira ya kutatanisha, sasa hatuelewi.
Sakina amepotea?
Ndio, yaani kuna mtu tu alipita akamchukua tu katika mazingira sisi hatuelewi, kaondoka naye. Yaani hata hatuelewi sisi.
Nani tena amepita?
Kaka, twende kule kaka, tukamwangalie Sakina. Twende. Hapa ndo alipopotea Sakina.
Yupo wapi sasa? Mbona haonekani?
Hapo ndo alipopotelea Sakina kaka.
Yuko wapi? Mbona kuna mtu? Mbona papo empty hapa? Hamna mtu yoyote. Yuko wapi sasa?
Kaka, hapa ndio tulikuwa tunacheza, amepotea Sakina, uwanga bilahi.
Sakina yuko wapi?
Mimi nimechoka kaka. Nimechoka.
Zawadi! Wifi! Zawadi! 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 Ah. Zawadi. Ni nini mbona umejificha? Shida nini? We Zawadi. Kwani umejificha? Unafanya nini sasa? Em, njoo. Njoo, unaogopa nini? Kwa sababu umejificha. Ulikuwa wapi?
Kule.
Kule wapi? Umeanza ujeuri eh? Nilikwambia kutoka shule ufanye nini?
Nioshe vyombo.
Wewe umefanya nini? Ulitegemea nani aushe?
So mtu.
Mimi au kakako? Sitaki unigombanishe na kakako. Umesikia wifi? Sitaki. Sijui unanielewa? Sikiliza. Naomba uoshe vyombo, ukimaliza fanya homework. Sitaki kuongea tena, jibu lako unaujua sawa? Umenielewa?
Ndio.
Sitaki kuongea tena.
Huyo.
Niambie dadangu.
Safi vipi hali?
Ah, safi.
Shikamoo kaka.
Marhaba, ujambo?
Jambo kusaidia.
Ah, nashukuru dadangu.
Ndio toka kakangu.
Nashukuru leo nimetoka, nimerudi kazini, nimerudi na riziki kidogo dadangu.
Ah, kaka. Ukaamua leo tupike wali leo.
Najua dadangu napenda mchele.
Kaka wewe, na nachokwambia sasa nitaupika huu.
We, usiniambie. Nakujua dadangu kwa kukarangisa.
Eti sasa I swear, niache nikauandae.
Eh, yaani amefanya mpaka nimkumbuke mama yangu. Basi sawa. Yeye nipumzie kwanza.
Ah, basi sawa, mimi nikafanya maandalizi ya kupika basi.
Ah, sawa. Lunde. Karibu sana. Karibu kae. Karibu.
Manga,
Naam.
naomba unijibu maswali yangu yafuatayo. Hivi ni kwa nini unafuatilia nyendo zangu?
Unamaanisha nini? Kwa sababu unaniweka kwenye sitofahamu na sijazoea kuona ukiwa kwenye hali kama hiyo. Kuna kitu gani kaka kinachokusumbua?
Inawezekana vipi kitanda ambacho mimi nimekilalia na wewe unataka ukilalie vile vile?
Ambacho unalalia? Bado unaweka kwenye sitofahamu. Naomba unieleze kuna kitu gani ambacho kimekusibu? Eh? Kuna tatizo gani kaka?
Nisikilize. Nimeona kwa macho yangu mawili ukiwa na Faiza unatembea naye, hali ya kwamba unafahamu kabisa kwamba yule ni mchumba wangu na nahitaji nimuoe na nampenda. Nahitaji uniambie ulikuwa unakwenda naye wapi?
Lunde, ina maana wewe huna taarifa kwa kitu ambacho kimenitokea mimi? Hivi tunazungumza sasa, mdogo wangu Sakina amepotea na Faiza ndo mtu ambaye alikuwa naye Sakina mara ya mwisho.
Sikiliza, usinifanye mimi mpumbavu. Hichi kitu mimi sijasimuliwa, nimeona kwa macho yangu ukiwa unamkumbatia, hali ya kwamba unajua kabisa yule ni shemeji yako na nampenda sana Faiza. Sasa ulikuwa unakwenda naye wapi? Kwa hiyo unahitaji kunipola mwanamke ambaye mimi nampenda na nahitaji nimuoe. Manga, naomba unisikilize kwa makini. Ninakupa onyo, jambo ambalo umelianzisha litakuja kukukosti. Kuanzia leo nahitaji uwe mbali na Faiza, kinyume chake utanifahamu upande wangu wa pili.
Zawadi, usione ni ajabu kusimamisha hapa. Kuna kitu fulani nataka nikwambie. Licha ya mimi kuwa maskini fukara, ila nahitaji nikuoe wewe. Kuhusu mambo mengine tutaongea vizuri, tutamalizana. Najua sasa hivi una haraka, ila hicho ndio nilichokuitia.
Hivi wewe mara ngapi nishakwambia kama mimi ni mwanafunzi? Hivi uelewi?
Swala la kuwa mwanafunzi usijali, usiwe na wasiwasi kabisa swala la kuwa wewe mwanafunzi. Mimi nitajua cha kufanya. Swala la kuwa mwanafunzi usifikirie kabisa katika maisha yako.
Sio, unanielewa? Mimi hapa nikushauri kitu kimoja. Wewe kwa nini usiache shule?
Baba sahau mimi kuacha shule. Hivi niache shule kakaangu mimi nambeba kwa mbeleko gani? Atanielewa? Kwanza mwenyewe kuacha shule sitaki. Yaani niache shule kwa sababu yako wewe. Sahau.
Ah, kuhusu swala nyumbani kwenu nimekwambia usijali. Yaani masuala yote tutayamaliza. Yaani hiyo swala tutaweka vizuri kabisa. Wewe unatakiwa wewe uache shule.
Wewe huyo una uwezo huu wa kunipeleka mimi shule. Wewe mwenyewe kwa maisha yako unajua unaelekea wapi?
Unanichekesha sana Zawadi. Ina maana kukudadavua kote mtoto kama wewe bado hauamini kama mimi nakupenda. Halafu unataka kwamba unikatalie.
Bwana wewe, mimi nakuona wewe king'ang'a. Alafu siku nyingine kama ukiwa hauna jambo la msingi, usinisimamishe simamishe njiani. Sijui tumeelewana? Nadhani umenielewa.
Zawadi.
Haiwezekani ukaniambia kwamba mlikuwa hamna lengo baya, hali ya kwamba nimeona kwa macho yangu mawili anakukumbatia. Eh? Alafu niambie kwamba mlikuwa hamna lengo baya la kufanya.
Lakini mpenzi wangu, mimi yule sio mtu wangu. Mimi naanzaje kukusaliti? Mimi siwezi kukusaliti. Ilhali wewe ndo mume wangu mtarajiwa, mimi naanzaje kukusaliti yani?
Faiza, hivi unafahamu kabisa kama mimi na wewe ni wapenzi? Na unajua jinsi gani ninavyokupenda Faiza. Na napambana sana. Nateseka kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kutimiza malengo yetu ya kufunga ndoa. Leo naweza vipi mimi kukubali kuona mwanaume mwingine tu anakuja na kukumbatia from nowhere, alafu naambia mimi nikae kimya? Eh?
Lakini Lundi yule mimi sio mpenzi wangu, mbona hutaki kunielewa? Yule ni kakake Sakina, mimi naanzaje kukusaliti wewe?
Kwa hiyo mimi sina akili, si ndio? Aya, niambie. Mlikuwa mnatoka wapi na mlikuwa mnakwenda wapi?
Vipi dadangu?
Safi, shikamoo kaka.
Marahaba, uko poa eh?
Poa, sio.
Vipi bro?
Ah, safi kwema kabisa.
Fresh. Naona mmekaa penda nao. Basi sawa, mimi nipo ndani.
Hapo.
Nisikilize Faiza. Naomba unieleze. Mlikuwa mnakwenda wapi na mlikuwa mnatoka wapi?
Sasa hilo swali mpenzi wangu ungefika hapa ndo ungeniuliza. So unakuja tu unaanza kuniambia mimi nakusaliti sijui nini. Sasa mimi naanzaje kusaliti? Sasa nisikilize. Yule uliona naye ni kakake Sakina. Kama unamjua rafiki yangu Sakina, nadhani unamjua. Tulikuwa tuna michezo yetu tu mimi na Sakina na wenzetu. Sasa Sakina akapoteka tu katika mazingira ya kutatanisha. Wakati uliona wewe, mimi nilitoka kumfuata kakake Sakina. Na pale ulipoona amenikumbatia, mimi nilianguka tu. Sio kwamba amenikumbatia. Sasa unaanza kusema sijui mimi nimekusaliti, sijui nini. Mimi naanzaje kusaliti wakati unajua kabisa wewe ni mume wangu mtarajiwa? Naanzaje kusaliti?
Faiza, hivi kwa umri huu unafikiri unaweza ukaniongopea kitu? Umenifanya mimi sina akili, si ndio? Nisikilize. Unajua mimi na akili timamu. Kwa kamchezo kako ambako mama kacheza na ukajua kabisa kwamba mimi nitakapokuja kukuuliza utaanza kunitengenezea ngonjera. Nilikuwa nimetoka huku nikaenda huku. Nisikilize. Ifikie kipindi niseme tu kwamba mapenzi yangu baina mimi na wewe ifikie tamati. Nafikiri kosa langu mimi Faiza ni kuchukua maisha yangu na kukukabidhi ukaamua kuchezea mdako. Sasa basi, naomba niseme hivi. Kuanzia leo mimi na wewe si wapenzi tena.
Sasa jamani, mpenzi wangu, mbona unaenda mbali? Lundi, mbona hutaki kunisikiliza lakini?
Nisikilize. Naomba unisaidie kunifutia namba yangu katika simu yako. Na ikiwezekana barua ambayo nimeitoa katika familia yenu naomba nirudishiwe.
Lunde. Lunde! Ah! Jamani.
Wewe ni nani? Na umefuata nini?
Mera naam Samiri GULAMU Kashmir.
We dada we.
Wewe ni nani?
Mera naam Samiri GULAMU Kashmir.
Na unataka nini kutoka kwangu?
We dada we. We dada we. Dada. Dada. Dada, kwani shida yako nini? Mbona kama unachanganyikiwa? Dada! Dada, basi niambie kwani kitu gani ambacho unakiangalia kule? Dada nini? Dada, mbona kama unanichanganya? Kitu gani?
Jafari mtijani mama una maua maua, Jafari mtijani mama maua maua. Karibu kijana.
Asante sana mganga.
Karibu kwa mganga Kichemichemi. The end of problem, ni mwisho wa matatizo.
Mganga, nina shida, naomba unisaidie.
Umefika kijana. Naitwa mganga Chemichemi. Kusini, mashariki, kote wananijua. Mimi ndio mwisho wa matatizo.
Dada, tulia. We dada we. Dada tulia.
Salma dadangu. Okay, hebu niambie. Tatizo ni nini sasa? Maana umenipigia simu umenichanganya wewe.
Yaani wewe acha tu kaka. Yaani hapa sasa hivi ndo limetokea hili jambo. Nashangaa tu mtu anacheka cheka kama chizi. Mimi hata sielewi kaka.
Salma. Salma.
Kijana. Umepoteza mdogo wako si ndio?
Ni kweli mganga, naomba unisaidie. Leo siku ya tatu mdogo wangu sijamuona. Naomba unisaidie mganga.
Kijana, rafiki wa mdogo wako ndio chanzo cha mdogo wako kupotea.
Rafiki yake yupi?
Rafiki yake Faiza.
Naomba unisaidie mganga. Nahitaji kujua chanzo cha mdogo wangu mpaka amepotea. Chanzo ni nini? Naomba unisaidie mganga.
Wakulu. Kijana ana shida. Kijana, ukimpata Faiza basi matatizo yako yameisha yote.
Mganga, kwa nini Faiza? Sababu Faiza ndo mtu wa kwanza kunifuata kwa kuniambia mdogo wangu amepotea. Kwa nini Faiza?
Kijana, unabishana na wakulu. Nenda kijana, sije kakugeza mbuzi. Mfuate Faiza. Toka kijana. Nenda ukamfuate Faiza. Yeye ndio chanzo cha mdogo wako kupotea. Nenda kijana. Nenda kijana. Nenda kijana. Dunia hii. Jabali mtu gani una maua maua.
Hebu nieleze. Tatizo hasa lilianza muda gani hasa?
Yaani kaka, hapa sisi tulikuwa tunaosha vyombo, umeona? Yaani nashangaa tu mtu anacheka cheka yuko tu kama chizi. Mimi hata sielewi kakaangu. Tusaidie tu kaka.
Nisikilize. Nimefikiria kitu.
Ndio kaka.
Bila shaka hii sio bure. Mdogo wangu hawezi kuwa katika hali kama hii.
Kaka, basi tufanye kitu.
Itakuwa ni michezo ya Kiswahili.
Kaka, michezo ya Kiswahili tena?
Sasa inabidi nifanye kitu kimoja.
Ndio kaka.
Hebu jiandae tumpeleke sehemu.
Kaka, mimi hata sijaandaa, hivi hivi tu tunaenda.
Sasa sikiliza, na mimi ngoja, najua njia na utapata kwenye mgundi wa bodaboda, utapata bodaboda. Twende kwanza tumpeleke. Okay? Shika huko, shika.
Faiza, haiwezekani kuwa unafahamu ukweli alafu bado unakaa kimya. Ulikuwa unamaanisha nini?
Kaka Manga, ukweli gani ambao unautaka? Wakati nimesha kufahamisha sifahamu chochote kuhusu Sakina.
Faiza, unakataa nini wakati unajua kila kitu juu ya upotevu wa mdogo wangu Sakina?
Bwana Manga, najua upotevu wa dada yako unakuumiza sana, ila naomba niulize swali moja. Una uthibitisho gani kuwa mdogo wangu anahusika na upoteaji wa dada yako?
Roja, hapo unaponiona nimetoka kwa mtaalamu na amenieleza kila kitu kuwa mdogo wako ndiyo chanzo na sababu ya kupoteza mdogo wangu, na anajua kila kitu. Na isitoshe siku ambayo amepotea Sakina alikuwa naye yeye. Anakataa nini sasa?
Mdogo wangu, kama unafahamu ukweli, si uongee tu.
Kaka Manga, mimi naanzaje kukuficha kuhusu upoteaji wa Sakina? Mimi sijui chochote kuhusu Sakina na siwezi kuwaficha.
Faiza, bado unaendelea kukataa? Bado unaendelea kukataa wakati unajua kila kitu, unaendelea kukataa tena? Faiza, nimekuja hapa ili niujue ukweli tu na si vinginevyo. Haiwezekani kumbe unanifuata nyumbani kwangu na kuniambia Sakina amepotea katika mazingira ya kutatanisha, kumbe unafahamu kila kitu. Naomba uniambie ukweli kabla sijakifanya hiki ambacho nakifikiria katika akili yangu. Nadhani umenielewa. Tena naomba mnisikilize kwa makini. Naomba masaa 24 tu. Mdogo wangu Sakina naomba arudi nyumbani. La sivyo nitaanza na nyinyi. Na pia nawaahidi nitateketeza ukoo wenu wote bila kumuonea mtu huruma. Sijui umenielewa?
Bwana Manga,
Kaka Manga, mimi sifahamu chochote.
mdogo wangu, kama unafahamu ukweli si uongee tu. Unapoendelea kuficha mdogo wangu, huwezi kujua sasa hivi mwenzako yupo katika hatari gani. Tunavyozidi kuchelewa hapa, huwezi ukajua huko yuko kwenye balaa gani. Ila unaponieleza ukweli mdogo wangu, Tunaweza kumsaidia, tunaweza kumuokoa. Tunajua tunamrudishaje kwao mdogo wangu. Hebu naomba niambie mdogo wangu. Naomba nieleze.
Kaka, mimi sijui chochote. Mimi naanzaje kukuficha kakaangu? Siwezi kukuficha mimi kuhusu Sakina. Mimi sijui alipo.
Isanon ke liye, isanon ke liye, isanon ke liye, mujhe ba ho mujhe ba, mujhe ba ho mujhe ba.
Kijana, dada yako ana matatizo makubwa sana. Amekumbana na upepo wa jini GULAMU KASHIMIRI.
Ula Mkashmir. Sasa upepo huu amekumbana nao katika mazingira gani?
Jini GULAMU KASHIMIRI ametoka ulimwengu mwingine. Amekuja kufuata kiumbe chake Faiza.
Faiza.
Hivyo huyo Faiza ndio mwisho wa matatizo yenu.
Mganga, Faiza na tatizo la dada yangu linahusiana vipi hapo?
Jini GULAMU KASHIMIRI anamtaka sana Faiza. Hivyo basi hawa anawatumia kama chambo tu. Hivyo mkimpata Faiza na mkimleta hapa, basi tiba yake ni nyepesi sana
Kwa hiyo unataka kuniambia mganga, kama tukimpata Faiza dada yangu tatizo lake litakuwa limeondoka?
sana. Hivyo kijana, Akulu, mwoneni jini Kashmir anasumbua dunia.
Kwa mganga, huwezi ukatusaidia kwa namna nyingine mpaka wewe Faiza apatikane?
Kijana, nendeni na mumlete Faiza.
Okay.
Sawa mganga, tunakuelewa.
Nendeni. Wakulu, wasaidieni vijana.
Isanon ke liye, isanon ke liye, isanon
Roja,
Naam.
ke liye.
Bora nilivyokuona ndugu yangu. Maana mguu huu ulikuwa unaelekea kwako. Vipi, umemuona mdogo wangu Faiza?
mimi nimekuja kwako, namhitaji Faiza.
Ndugu yangu, Faiza toka juzi hayupo. Na hivyo mguu huu ulikuwa unaelekea kwako. Nikimkosa kwako nielekee polisi, nikatoe taarifa.
Roja, hivi Faiza mimi nimemkosea nini? Ni kitu gani ambacho mimi nimemfanyia Faiza mpaka ipelekee kunilipa malipo namna hii? Ina maana Faiza ni wa kumloga mdogo wangu mpaka kupelekea mdogo wangu kuwa chizi?
Chizi? Ina maana mdogo wako kawa chizi?
Sasa naomba nitolee Faiza nje, nimuulize maswali yangu, ni kwa nini amemloga mdogo wangu mpaka anakuwa mwendo wazimu.
Lunde, mbona unanichanganya? Wewe unanichanganya kabisa Lunde. Mdogo wangu kapotea na sijui nitampataje. Lunde, nilijua nakuja hapa ili tupeane ushauri tunampataje. Leo hii unakuja unaniambia kwamba mdogo wako naye kikichaa Lunde. Mbona zidi kunichanganya Lunde?
Roja, sina muda wa kumtafuta Faiza. Nachotaka unisikilize. Popote utakapomwona Faiza, mwambie hivi, naomba nirudishie mdogo wangu katika hali yake. Nahitaji mdogo wangu arudi katika hali yake ya kawaida. Vinginevyo nitakuja kumfanya kitu kibaya. Ataufahamu upande wangu wa pili, tutaonyeshana. Sasa mpe salamu zangu.
Lunde. Lunde.
Isanon ke liye, isanon ke liye, isanon ke liye मुझे बा हो मुझे बा, मुझे बा हो मुझे बा। GULAM KASHIMIR.
Vipi mke wangu?
Umefika saa ngapi mume wangu?
Mke wangu, kwani hapa si nyumbani kwangu? Eh? Kwani kuna shida gani?
Hakuna shida, ila tu sijategemea ujio wako sasa hivi.
Usijali mke wangu. Afu naona uko mpweke kweli hapa.
Lakini si unajua tena kampani yangu alikuwa Zawadi. Toka aondoke nafanya kazi zote hapa, sina hata msaidizi. Basi najikuta nimechoka.
Pole sana. Mke wangu, nakupenda sana mke wangu. Na mimi na imani kwa sasa nipo likizo. Nitakuwa na wewe bega kwa bega. Sawa mke wangu?
Sawa, nitafurahi mume wangu. Maana utakuwa kampani yangu, maana na boykada. Alafu mume wangu, mimi nakupongeza sana kwa maamuzi ya busara uliyoyafanya kwa kumrudisha mdogo wako.
Ni kweli. Unajua mimi ni kaka na nina wajibu wa kulea familia yangu na kuwa karibu na wadogo zangu. Lakini kwa mwenendo aliokuwa anaendelea nao mdogo wangu, mimi nahisi kama angepotea na lawama zote za wazazi zingenirudia mimi. Ni bora nilipofanya maamuzi ya kumrudisha nyumbani. Laiti kama angepata ujauzito hapa, wazazi wangu wangenielewaje? Eh?
Ni kweli mume wangu, si unajua ndugu ana lawama. Unaweza ukawa unaishi naye vizuri tu, alafu kule unasema kwamba tulikuwa tunaishi naye vibaya. Kwa tabia aliyokuwepo nayo mdogo wako Zawadi, mara unamtuma gengeni anachelewa, akitoka shule afanye kazi anaenda huko, sijui anaenda wapi. Lolote lingemkuta baya, mimi ndo ningeshutumiwa kwa sababu mimi ndo naishi naye hapa muda mrefu.
Tuachane na haya. Naona kama nikusaidia.
Ah, wewe tena.
Isanon ke liye, isanon ke liye, isanon ke liye मुझे बा हो मुझे बा, मुझे बा हो मुझे बा। GULAM KASHIMIR हर के जरूरती है। GULAM KASHIMIR हर के जरूरती है। नहीं तुमन हो नहीं तुमन अनसाबा को मारिदारोंगा। नहीं तुमन हो नहीं तुमन अनसाबा को मारिदारोंगा।
Sanon ke liye, sanon ke liye, sanon ho ke liye, sanon ke liye, sanon ke liye, sanon ho ke liye।
Mr. Paulo.
Na
Vipi ndugu yangu?
fresh.
Mama unatoka kuchota maji?
Nimetoka kuchota maji.
Nipo bwana, nalishalisha kidogo hapa ng'ombe leo.
Sawa kabisa.
Mama siku moja moja inapendeza sana mimi nakusaidia kazi.
Ndio.
Huyu si Black Lunde huyu. Salma. Hebu njoo hapa. We Salma, sinaongea na wewe. Hapo ulipo si sehemu pachafu hapo. Hapo unaonyesha uchafu. Wewe. Hebu toka hapo. Hi. Unisikia nachokwambia? Hebu toka hapo, njoo hapa. Wewe, njoo hapa. Toka hapo.
Sanon ke liye, sanon ke liye, sanon ke liye, मुझे बा हो मुझे बा मुझे बा।
Ili niweze kujua changamoto zinazopatikana katika hii kazi.
Basi asante sana.
Haipendezi niwe kama mabosi wengine. Kila kitu wanamwachia mfanyakazi wao.
Lunde. Basi Lunde.
Vipi
Ndugu yako nimkute katika mazingira ambayo sio salama kabisa. Anavyoonekana amechanganyikiwa.
mdogo wangu mimi?
Ndugu yako Salma amechanganyikiwa. Twende kumsaidia huko sehemu alipo, yupo katika mitaro, sehemu ambayo mazingira sio rafiki.
Okay, nisikilize. Una uhakika unachokizungumza?
Yaani impossible yani.
Okay. Paulo, hebu endelea na kazi. Nakuja sasa hivi. Twende kanionyeshe.
Tuondoke.
Okay, twende.
Sanon ke liye, sanon ke liye,
Uko wapi? Huyu hapo. Salma, ndugu yako. Salma. Hebu twende dadangu. Maskini dadangu anadhalilika dadangu. Si. Twende. Sikiliza. Hebu nisikilize Salma. Mimi kakako, sawa? Naomba unisikilize. Hebu turudi nyumbani kwanza, sawa? Twende dadangu. Twende. Sawa, twende. Twende nyumbani.
मुझे बा हो मुझे बा मुझे बा हो मुझे बा। गुलाम काश्मीर हर के जरूरत है, गुलाम कश्मीर हर के जरूरत है। नहीं तुमन हो नहीं तुमन अनसाबा को इंसानों के लिए, इंसानों।
Kaka.
Salma.
Kaka. Kaka umemtoa wapi huyu?
Aisha, hivi una akili ya namna gani? Unamwachaje mgonjwa anazura mwenyewe peke yake barabarani? Akipata matatizo yeye.
Kaka, lakini mimi nilikuwa nachuta maji. Sasa muda wote tu nimwangalie tu huyu.
Aisha, lawama hizi zote nakukabidhi wewe. Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike na mgonjwa naye pia ni mtoto wa kike. Inakuwaje unamwachaje mgonjwa? Unatakiwa uwe naye bega kwa bega. Haya, angalia, anapata matatizo huko barabarani. Tunakwenda kumlaumu nani?
Tatizo kaka, unapenda sana mimi kunilaumu. Unanilaumu sana kaka. Wewe unajua kabisa chanzo cha matatizo haya ni nani. Hivi ile siku zetu tulivyoenda kwa mganga tuliambiwaje? Chanzo ni Faidha, ni mwanamke wako Faidha ameingia katika familia yetu ili kumharibu dada yangu kaka. Ona dadangu siku hizi alivyokuwa. Kao kama chizi, haeleweki, anaweuka tu huko barabarani. Hivi kweli kaka, na umechukua hatua gani? Umenyamaza tu kimya. Eh? Ulioni hilo? Uoni hilo? Unanilaumu tu mimi. Ah, mimi nimechoka.
Mara nyingi nakwambia dada yangu, tabia yako ya ujeuri nitakuja kukupiga makofi.
Hamtaki kugombana, isitoshe nyinyi ni wanafamilia. Nachotakiwa ni kutafuta maelewano.
इंसानों
Jafari mti gani ona maua maua upo chini ya bahari Maua maua Mjafari mti gani Maua maua upo chini ya bahari Maua maua Mjafari mti gani Maua maua upo chini ya bahari
हो मुझे बा गुलाम कश्मीर हर के जरूरत है। गुलाम कश्मीर हर के।
Wewe ni nani?
मेरा नाम समीर गुलाम कश्मीर।
Na umefuata nini ofisini kwangu?
मैंने तुम्हें चेतावनी देता हूँ, या नौकरे चोदो नहीं मैं तुम्हें मार डालूंगा। अगर तुम मुझे नहीं संभालोगे तो तुम आरे तुम्हारे सारे लोग मर जाएंगे।
Naomba utoke sasa hivi. Nitakufanya kitu kibaya.
इंसानों के लिए, इंसानों के लिए, इंसानों के लिए मुझे बा हो मुझे बा, मुझे बा हो मुझे बा। गुलाम कश्मीर हर के जरूरत है। गुलाम कश्मीर हर के।
Wakuu, mzimu wa Kizaia, nimekuja wanenu, mmenituma kazi ya kutibia wanadamu, lakini kuna jina lanisumbua sana wakuu. Wakuu, nimekuja, nahitaji kujua chimbuko la jini Gulam Kashmir. Wakuu, naomba mnisaidie kama kazi mlionipa.
Nikusaidie nini kijana? Piga wa usinga katika hicho chungu chako, utaona kila kitu chanzo chake.
Ndugu yangu, mimi nakwambia kila siku hizi nywele zako mimi siziwezi jamani.
Wifi ushaanza tena. Sasa kila siku uziwezi, utaziweza lini? Na mimi nitaenda kusuka wapi kama sio kwako?
Aya, ngoja nijitahidi ndugu yangu. Nikusuke vizuri hata kakaangu akushangae.
Yaani sio nishangae tu, yaani aone kama kanitongoza leo vile.
Nimekumbuka kitu ifi yangu. Nilikuwa nimepita pale nyuma ya shule pale. Nikamkuta mkaka mtanashati mzuri mkaka. Mkaka kanitongoza, mimi nimemkubali. Nahisi kabisa kwamba atanifaa. Maana naona ana nia ya dhati kabisa ya kunioa.
Kwa na wewe umekubali kabisa.
Lakini wifi, nimemwona kabisa ana nia ya kunioa, tena nia ya dhati kabisa.
Hiyo nia umeiona wewe au yeye ndo amekutamkia kwamba anataka kukuoa?
Tena mimi nampenda na nahisi kabisa hata na yeye pia ananipenda.
Hivi unajuaje nia ya mtu kwa kumwangalia machoni? Hivi wifi, unajua wanaume wa siku hizi walivyo? Yaani wanaume wa sasa hivi walivyo ni dakika mbili tu wanakubadilikia kama kinyonga. Saizi ni nyeupe, baadaye ni nyeusi. Shogangu utakuja kulia hapa.
Yaani ifi yangu, unataka kuniaminisha nini? Na wakati nakuona hapa na kakaangu mahaba moto moto. Unataka kuniambia kakaangu anakunyanyasa?
Sijamaanisha kwamba ananinyanyasa. Ila siri ya mtungi anaijua kata na siri ya maiti anayejua ni muosha peke yake. Wewe uliopo nje huwezi ukaijua hata mara moja. Yaani sikushauri kabisa kuingia katika hayo mahusiano.
Ah, bwana, mimi nimempenda na nahisi kabisa ananipenda na mimi nitafika tu nakokwenda.
Mimi sijakukataza kupenda, wewe penda, lakini unatakiwa uangalie. Sio mtu anakujia mara moja tu unamkubalia kama maharage ya Mbeya.
Tulia, anapiga. Halo. Sawa sawa. Nimekuelewa ndio. Nitakuja baadaye. Sawa sawa, baadaye. Baadaye basi. Ehe, shoga yangu hapa kaniambia baadaye tukutane.
Vipi unajua utakuja kulia baadaye? Utajuta.
Ah, kaa vizuri bwana kusuke.
Haya mama. Nyie pendaneni, yangu macho, nipo hapa.
Isanon ke liye, isanon ke liye, isanon ke liye, मुझे बा हो मुझे बा, मुझे बा हो मुझे बा। गुलाम।
Sakina, kama nilivyokuambia siku zote, mimi nakupenda wewe, na kuhusiana na swala la Faiza wala lisikutishe. Najua kwamba Faiza ni rafiki yako, lakini sidhani kama utamwambia. Kwa hiyo kuhusiana na hilo wala usiwe na wasiwasi. Naomba nikubalie ombi langu.
Kumbe kaka mshenzi eh? Huna aibu? Hujui vibaya? Basi sawa. Mimi na Faiza sio marafiki, lakini ndugu. Yaani sisi urafiki sahau kabisa, ni ndugu. Yaani swala la urafiki litoe kabisa. Hatujazaliwa tu. Alafu sawa, nimekubali Kuutoa huo urafiki nikauweka pembeni. Unahisi una hadhi ya kutembea na mimi? Unahisi kwamba una hadhi, unafaa wewe kuwa na mimi?
Sakina, Sakina, Sakina. Mapenzi yanaweza kuota popote pale palipokuwa na mbolea. Sidhani kama mimi nimefanya makosa kukupenda wewe Sakina. Naomba unipe nafasi katika moyo wako. Ninakuahidi ya kwamba nitakupenda na kukuthamini, na mimi ndio nitakuwa wewe. Mimi najua nimekosea kumpenda Faiza, lakini mimi nakupenda wewe. Naomba niamini katika hilo. Nikubalie ombi langu.
Pole sana. Nampa pole na mama yako mzazi. Sikudhani kama amekuzaa kijana mshenzi kama wewe. Hatuendani.
Sakina, naomba nipe nafasi nyingine. Tafadhali naomba unipe nafasi tena. Nakuahidi nitakuthamini. Sakina.
Take your time.
Sakina. Sakina. Sakina, hebu nipe nafasi nyingine ya kunisikiliza. Hamna neno. Naamini iko siku moja utanielewa. Iko siku moja utanielewa.
GULAM KASHMIR हर के ज़रूरत है। GULAM KASHMIR हर के
Wifi yangu, kwa kweli mambo mengine yanatia aibu. Juzi tu umetoka kuniambia kwamba umepata mwanaume anakupenda, unampenda na mnataka kuoana. Leo tena umesimama na wanaume wengine. Vipi?
Sawa, nimekusikia wifi. Lakini mimi kusimama naye haimaanishi kama nimemkubali. Kanitongoza, nami nimemkataa. Na wala hata sina mpango naye.
Unajua hawa wanaume ni wa ajabu sana. Kwanza huyu mwanaume mwenyewe ni malaya. Hivi unamfahamu? Mtaani kote wanamuita sukari ya warembo. Yaani akitoka huyu anaingia huyu. Anabadilisha kama anavyobadilisha nguo tu. Kwa hiyo wifi yangu, kuwa makini.
Haiwezi ikawa hivyo wifi yangu. Wala hata simtaki. Kama nilivyokuambia, mimi na mpenzi wangu, nampenda na ananipenda pia.
Inaweza kuwa unajua lakini kakushawishi kwa umekubali. Angalia usiingie kwenye laini zake. Atakufanya kitu ambacho utakuja kukisahau, atakuuliza. Wewe tulia na mwanaume wako huyo, sema anakupenda, anataka kukuoa, tulia naye. Yule achana naye kabisa. Yaani atakupotezea kabisa muda wako. Hana malengo na wewe.
Sawa wifi, nimekuelewa.
Haya, ushauri wangu ndio huo wifi yangu. Kama utaamua kusikiliza itakuwa ni vizuri. Lakini kama ukiamua umeusikilizia huku unatokea huku, shauri yako. Usije ukaja kunifuata baadaye, wifi hivi kanifanya hivi. Shauri yako.
Sawa wifi yangu, mimi nimekusikia na nimekuelewa pia.
Haya, mimi naenda. Tutaonana siku kesho tena, siku baadaye.
Ah, karibu.
Ila sina mpango wa kurudi tena.
Ah, karibu wifi yangu. Ehe, shoga yangu mwenzako, nimeenda kule. Nimepewa zawadi, zawadi pambe. Fanya kama unaniona.
Zawadi gani hiyo?
Mama Zawadi, hey, kanipa cheni. Unajua ile cheni? Yaani cheni yenyewe original. Dhahabu, sio ya mabati yetu haya. Chunga sana, sio mabati. Dhahabu yenyewe original. Huko hapo.
Na kweli, maana naona mpaka jino la 50 huko laonekana. Hiyo zawadi iko wapi na mimi niione, maana naishia kuhadisiwa tu, siandikie mate hapa.
Hapo sasa. Sababu mimi nimempa Faiza akaniuzie huko. Maana yeye mjanja mjanja kidogo hapa mjini hawezi kupigwa pigwa.
Umekucha. Faida tena. Cheni umepewa wewe, umeenda kumpelekea Faida. Kwa ajili ya nini sasa?
Wifi nayo umeanza jamani. Kutwa kunirudisha nyuma kwa kila ninachokuambia. Ah, mimi nimempa Faiza bwana kaniuzia mimi na mavazi haya jamani. Kama sikutafuta kukabwa nini kavalie wapi?
Mjanja wewe mzembe kwani shoga yangu. Cheni umepewa na mpenzi wako. Kakupa kitu chake cha thamani.
Tena akakwambia ni kitu ambacho anakipenda mno. Wewe umeenda kutoa ukauze eti kwa sababu una madeni. Hivi inaingia akilini kweli?
Lakini kweli shoga yangu, ila ndo nishauza, unasemaje sasa? Nishampa kaniuzie mimi tena hapa nitoke hapa nitafute kukabwa kwa Kariakoo, navalia wapi? Eh? Na mavazi yangu haya nina shida tele, niache kuuza mimi nitafute. Eh? Wifi jamani.
Sawa, huwezi kuivaa, huvalii popote, hata ukilala pia huwezi kuivaa. Basi ungeihifadhi. Siku akakuuliza ile zawadi nilokupa iko wapi, utamjibu nini?
Hilo nalo neno. Ila si nitamwambia tu mwenzako na matatizo mpaka nimeuza.
Oh. Yaani katika kitu ambacho umebananga ni hapo. Yaani umeyavurunda kabisa shoga yangu.
Kwani kanipendea cheni? Kanipendea cheni.
Muda mwingine mtu anakujaribu kwa vitu vidogo tu, shauri yako.
Isanon ke liye, isanon ke liye.
Kwa mwanangu Magoa,
Poa, niambie.
hivi unajua kwamba yule mshikaji tulombambanya siku ile amerudi tena katika mazingira ya kutatanisha.
Ah, isho kubambanya ile.
Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mdogo wangu amekuwa chizi.
We.
Yaani amepagawa. Yaani ukimwona mwanangu mpaka unamtilia huruma. Sasa katika kuhangaika hangaika mwanangu, nimeingia kwa mtaalamu pale. Mtaalamu ananiambia kwamba sababu ya mdogo wangu kuchanganyikiwa na kuwa chizi ni kutokana na ile issue ambayo tulifanya.
Yule dogo.
Ya, yule dogo tulimfinya, kumbe mwanangu alikuwa wizard.
Haya mazingira ya kichawi yani wizard.
Sasa huwezi amini mwanangu amekuja tena sasa hivi inaonekana kama vile jini sio jini, sijui katokea wapi. Yaani mpaka sasa hivi mwanangu, usalama wako na wa kwangu uko hatiani. Lolote linaweza likajitokeza. Kwa mwanangu sasa hivi natakiwa tuwe take care. Ushanipata mwanangu?
Sasa mbona alopoka eh? Zesheni gani unaleta hizo? Poa. Katika zesheni sizielewi mazingira ya kichawi chawi, sijui mazingira ya kiwizard, sijui nini. Poa. Hapa mimi sibanduki. Ushaona eh? Na hizo pigo mimi siziamini. Mtu akishaenda kaenda.
Mamba, unajua sometimes inabidi uende mbele na kurudi nyuma. Unaosema saa mimi mwenyewe mbishi vile vile. Lakini nafikiria, naangalia. Mimi nimekupanga hapa kwamba wewe take care, usijiachie mwanangu. Ujue kishanuka. Saa yoyote lolote linaweza likajitokeza.
Poa. Nishachekecha kwenye mazingira ya ubongo, nishaenda mbele, nisharudi nyuma. Ushaona eh? Mazingira hayo mimi bado siamini. Mimi pigo zangu zile zile zile, zesheni za kichawi, sijui za kiwizard, mimi sielewi, ushaona? Eh, afu pigo hizo sielewi. Wewe kama unataka sijui kujichenga, sijui kwa nini, wewe fanya wewe kama wewe, mimi niko hapa hapa, ushaona? Afu mwenyewe najiamini vile vile, ushaona? 45 sura sio roho, sura sio roho. Na wewe mtu wenyewe alorudi sijui nini akijipambanya hapa anaweza akala mbili tatu ile. Ushaona? Kwa hiyo mimi siogopi mazingira kama hayo, kwanza usiniletee pigo kama hizo. Ushaona? Sijui karudi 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 nani?
Basi fresh mwanangu, hamna mbaya. Mimi si boya. Hamna mbaya.
Ah, wewe nenda bwana.
Niwaelewa wakuu. Hivyo naomba mwongozo nifanyaje?
Unatakiwa uje nao huo mkufu hapa kwetu. Tutakusaidia kukuombea msamaha kwa jini GULAMU KASHIMIRI.
Wakuu, nashukuru. Acha niende nikafanye kazi yangu.
Isanon ke liye, isanon ke liye, isanon ke liye, mujhe ba हो मुझे बा
Karibuni. Karibuni sana.
Asante mganga.
Asante.
Karibuni sana kwenye himaya ya Chami Chami. The end of problem. Mwisho wa matatizo yenu. Nawasikiliza.
Asante mganga. Kwa mara ya pili nafika kwenye kilinge chako. Nilifanikiwa kukutana na Faiza, lakini Faiza hakuonyesha ushirikiano wowote. Na hivi sasa nimepata taarifa kuwa Faiza amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo mganga, nimekuja hili nijue hatima ya mdogo wangu, kwa sababu mpaka sasa hajarudi nyumbani, na Faiza ambaye ndio chanzo na yeye pia amepotea. Nahitaji msaada wako mganga.
Faiza, Faiza. Sio Faiza tu na wala sio mdogo wako, bali ni sisi sote. Tusipoangalia hakuna atakayebaki. Tatizo hili si dogo kama nilivyolifikiria, kwa sababu mpaka hivi sasa Faiza yupo kwenye mikono ya Jini GULAMU KASHIMIRI. Mnataka kujua kwa nini Jini GULAMU KASHIMIRI anafanya hayo yote?
Ndiyo mganga.
Mnahitaji kufahamu? Nyosheni mikono yenu ya kushoto. Nyosha!
Nahin tuman ओ nahin tuman ansaba ko ho mardarongam.
Mnaweza kutizama kwenye iko chungu.
Ehe, shoga yangu, nimeenda kule. Nimepewa zawadi, zawadi pambe. Fanya kama unaniona.
Zawadi gani hiyo?
Mama Zawadi, hey, kanipa cheni. Unajua ile cheni? Yaani cheni yenyewe original. Dhahabu, si ya mabati yetu haya. Chunga sana, sio mabati. Dhahabu yenyewe original. Upo hapo?
Na kweli, maana naona mpaka jino la 50 huko laonekana. Hiyo zawadi iko wapi na mimi niione, maana naishia kuhadisiwa tu, siandikie mate hapa.
Hapo sasa. Sababu mimi nimempa Faiza akaniuzie upo. Maana yeye mjanja mjanja kidogo hapa mjini hawezi kupigwa pigwa.
Kumekucha. Faida tena. Cheni umepewa wewe, umeenda kumpelekea Faida. Kwa ajili ya nini sasa?
Wifi nayo umeanza jamani. Kutwa kunirudisha nyuma kwa kila ninachokuambia. Ah, mimi nimempa Faiza bwana kaniuzia mimi na mavazi haya jamani. Kama sikutafuta kukabwa nini kavalie wapi?
Mjanja wewe mzembe kwani shoga yangu. Cheni umepewa na mpenzi wako. Kakupa kitu chake cha thamani. Tena akakwambia ni kitu ambacho anakipenda mno. Wewe umeenda kutoa ukauze eti kwa sababu una madeni. Hivi inaingia akilini kweli?
Lakini kweli shogangu, ila ndio nishauza, unasemaje sasa? Nishampa kaniuzie mimi tena hapa nitoke hapa nitafute kukabwa kwa Kariakoo navalia wapi? Eh? Na mavazi yangu haya nina shida tele, niache kuuza mimi nitafute. Eh? Wifi jamani.
Sawa, huwezi kuivaa, huvalii popote, hata ukilala pia huwezi kuivaa. Basi ungeihifadhi. Siku akakuuliza ile zawadi nilokupa iko wapi, utamjibu nini?
Hilo nalo neno. Ila si nitamwambia tu mwenzako na matatizo mpaka nimeuza.
Oh.
Yaani katika kitu ambacho umebananga ni hapo. Yaani umeyavurunda kabisa shoga yangu.
Kwani kanipendea cheni? Kanipendea cheni?
Muda mwingine mtu anakujaribu kwa vitu vidogo tu, shauri yako.
Mganga, tumeshafahamu chanzo cha matatizo haya yote. Naomba utusaidie ili jini huyu Gulam Kashmiri asije akatumaliza sisi wote.
Sina kingine cha kuwasaidia zaidi ya kuambia kwamba inabidi sisi sote tutoke, twende mizimuni, twende kwa mababu, twende kwa wakuu wakatusaidie, maana hii kazi peke yangu siwezi, si ndogo. Jini Gulam Kashmir ni jini mkubwa sana, mmenielewa?
Mganga, naomba tufanye hivyo, maana hii hali inaelekea kuwa mbaya.
Mganga Chamichami, mimi nimekuja. Kikweli mpaka sasa hivi Faiza ametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Tumeshindwa kuelewa wapi Faiza alipoelekea. Maana umenipa taarifa ya kwamba ili mdogo wangu aweze kupona ni lazima Faiza apatikane. Kwa nimekuja hapa na mawili, mganga Chamichami. La kwanza, nahitaji kujua Faiza ni wapi alipoelekea na ni nani aliyehusika katika upotevu wake. Lakini la pili, mganga Chamichami, nahitaji kupata njia mbadala nje ya kumpata Faiza. Kuna njia gani nyingine ambayo inaweza ikatumika ili mdogo wangu aweze kupona?
Unahitaji kujua? Unahitaji kujua, si ndio? Nimekuelewa, nimekuelewa kijana.
Isanon ke liye, isanon ke liye, isanon ke liye, मुझे बा हो मुझे बा, मुझे बा हो मुझे बा। गुलाम काश्मीर हर के जरूरत है, गुलाम कश्मीर हर के
Tizama kwenye chungu cha mababu.
तुमन हो नहीं तुमन अनसाबा को मारिदारोंगा नहीं तुमन हो
Inakuwaje mwanangu Magoli?
Ah, fresh vipi mwana?
Fresh kama kaa. Bwana, kuna issue nataka tuongee kidogo mwanangu. Ndio hicho pande hii. Vipi mwanangu?
Ah, fresh niambie.
Mbona mchana umelala saa hizi inakuwaje?
Ah, hamna kupumzika mchana, mambo mengi, si unajua.
Uko na kitoto nini?
Ah, hamna mwanangu, sio muda wote mambo haya.
Mimi sina kujua mambo yako.
Sio muda wote. Tupangilie mwanangu.
Bwana, kuna issue fulani hivi ambayo nataka nikushirikishe mwanangu.
Ah,
Wewe si unajua kwamba mimi mwanao sana.
nakuelewa Alpha boy.
Sasa kuna mshikaji mmoja hivi naona kama anaingia kwenye ramani zangu. Kuna katoto fulani hivi nilikuwa nakafuatilia. Si unajua tena mambo yetu mwanangu.
Nakuelewa mwana.
Sasa kipindi niko katika windo langu, kuna mshikaji fulani naona kama vile naye anajifanya kama vile anaingia katika mission yangu.
Anakulia doria au vipi?
Ndio doria mwanangu. Kwa kinachotokea sasa mimi nikaona sasa huyu cha kufanya mimi nataka tumbambanye. Ya, ikiwezekana tumfokoe kabisa. Alafu nimpe shiti zangu kwamba akimuona yule demu amuone kama kituo cha polisi yani.
Maokoto yapo manake.
Sasa kutokana na jinsi mshikaji ninavyomuona naona kama mtu ana vichenji fulani hivi.
Ah, hizo ndo mishe zangu. Kama okoto analo hilo sio la kuuliza. Sura sio roho, si unanijua.
Basi baridi mwanangu, kikubwa baadaye mwanangu nitakupigia simu.
Fresh mchawi location, anipa location wapi tunambambanya nini, tunajua.
Unajua mida fulani fulani hivi yani. Kuna mida yake anajifanya kama night night fulani hivi. Anapenda sana kukaa katika viti virefu. Sasa muda huo huo tutaitumia fursa mwanetu.
Wewe
Nitakucheki baadaye mwanangu.
bado poa, mimi ngoja nikamalizie, tunajua.
Baridi mwanangu, fresh. Poa.
Tulia, tulia kama ulivyo. Wewe sio bingwa kuchukua wake za watu, sawa? Sasa leo utatueleza vizuri.
Samahani. Tulia. Natulia.
Ulifanya mjanja, ulijikuta HB kutembea na Sakina, si ndio? Tulia, tulia. Tulia kama ulivyo. Ulikuwa ufahamu kama ni mke wangu.
Mimi sikujua kama mke wako kaka.
Ukujua kama mke wangu, ukujua, utajua leo sasa. Tulia. Tukupasua. Sikiliza. Sikiliza. Nataka kuanzia leo ukimuona Sakina uone kama vile ni kituo cha polisi.
Umeelewa? Wewe hujaelewa bado.
Nimeelewa.
Hujaelewa bado.
Sikia. Tulia. Okay. Wewe ufaa tunamfokoa. Usibakishe hata shilingi. Mfuko.
Una shilingi ngapi mfukoni? Una shilingi ngapi?
Chukua vyote na chelo yangu kaka.
Tulia kama ulivyo. Hakuna kupiga kelele. Tulia kama ulivyo. Tulia kama ulivyo. Hakuna kupiga kelele. Fara. Kimya, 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 kimya. Tulia. Oh, unapiga kelele. Unapiga kelele. Okay, tulia. Tulia. Hakuna kupiga kelele. Kimya. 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 Fara. Piga kelele. Kimya. Malaya mkubwa. Ujikute chibi, eh? Utembea na wake za watu. Sasa utajua sisi ndo nani. Tulia, kimya, kimya. Oya. Mbona kama kazima. Okay, tumwachie kwanza. Usimsala mwanangu.
Bonge la msala.
Mimi najua nimeminya kidogo, kumbe nimeminya sana.
Mbona nimenya sana?
Inakuwa useme.
Sio msala kuuacha.
Okay, sikia, tumtute fasta.
Ni nani huyo?
Kweli huyu ni mimi. Lakini ilikuwa muda mrefu sana.
Umefanya kosa kubwa mno sana duniani kijana. Kutoa roho ya mtu si jambo rahisi kama mnavyozani.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huyu jini amekuja kwa lengo gani?
Kijana, mtu uliyemuua si mtu wa mchezo mchezo kama unavyozania. Jini Kashmir ameagizwa kutoka kwenye ulimwengu wa majini.
Unataka kuniambia jini Kashmiri anatokana na yule mtu ambaye tumemuua?
Ameagizwa kuja kufuata cheni na kulipiza kisasi. Hivyo basi kijana, ile cheni uliyoiona kijana ni cheni ya mababu na mababu kutoka huko ulimwenguni alipokuwepo.
Mganga Chamichami, nahitaji sana msaada wako. Maana mpaka sasa hivi hakuna msaada mwingine zaidi yako.
Naomba msaada wako nisaidie.
Kijana, tenga siku na muda, twende mzimuni. Huko ndipo kwenye uwezo wa kuweza kukusaidia wewe kijana. Twende kwa mababu, twende kwa wakuu wakulungwa, twende tukawaombe msamaha. Sio wewe wala mimi, hakuna anayeweza kumiliki jini Gulam Kashmir.
Okay, sawa. Basi mimi niko tayari. Nitafanya hivyo basi. Hata kesho naweza nikaje.
Usijali, mimi ndo mganga chemichemi, the end of problem, mwisho wa matatizo. Nitakusaidia kijana. Nenda kijana, kajiandae. Nenda kijana, nenda. Toka kijana, nenda.
Isanon ke liye, isanon ke liye, isanon ke liye मुझे बा।
Ndugu yangu Roja, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuzungumze. Najua imefanyika juhudi kubwa sana ya kumtafuta Faiza, lakini mpaka sasa hivi jambo la kusikitisha, juhudi hizi mpaka sasa hivi hazijazaa matunda. Lakini kuna jambo ambalo nahitaji ushirikiano wako. Najua kwamba Faiza wewe ni mdogo wake na mlikuwa mkipendana sana, hali ambayo inaweza kupelekea kukupata siri ambayo anaweza kushindwa kunipa mimi, hata kama nilikuwa mimi ni mpenzi wake. Kuna mkufu ambao Faiza anao, mara nyingi anapenda sana kuuvaa. Si ushapata kumuona nao?
Huo mkufu unajua mara nyingi sana napendelea kuvaa.
Yeah.
Ila huo mkufu mbona alishanipaga mimi nikauza? Kwani kuna tatizo?
Roja, unaweza kumkumbuka yule dada ambaye umemuuzia?
Kiukweli simkumbuki. Maana kuna dada mmoja tu nimemuuzia, ila simkumbuki kusema ukweli.
Roja, hebu tuliza akili yako. Ina maana umkumbuke mtu ambaye umemuuzia?
Vipi, kwani kuna shida?
Mambo yasharibika sasa. Okay.
Vipi ndugu yangu? Sasa sielewi. Kamuuzia mkufu.
Isanon ke liye, isanon ke liye, isanon ke liye मुझे बा हो मुझे बा, मुझे बा हो मुझे बा।
Mke wangu. Mke wangu Martha. Martha mke wangu. Sasa mke wangu uko hapo. Kama unisikii kweli? Mke wangu. Mke wangu. Mbona unaonekana kama mtu mwenye mawazo sana? Kuna kitu gani kinakusumbua? Mke wangu.
Siku zote furaha ya mwenye meno, mwenye mapengo hawezi kucheka.
Ukiwa unamaanisha nini labda?
Ugwadu wa tunda aujuaye mlaji pekee.
Mke wangu. Mbona unaonekana kama mtu mwenye mafumbo sana? Alafu mimi nashindwa kuelewa. Hebu nifafanulie kwanza ili na mimi nipate kuelewa.
Mume wangu, naanzaje kuwa na furaha na ili ya kuwa moyo wangu umegubikwa na huzuni? Ni mara ngapi nakwambia juu ya mambo yanayoendelea humu ndani, Lakini unaonekana ni mtu ambaye hujali kabisa. Ama kweli kitanda usichokilalia huwezi kujua kunguni wake.
Mke wangu, mimi najua hizo ni fikra tu na mawazo uliyokuwa nayo. Hebu ondoa fikra na mawazo uliyokuwa nayo. Alafu mbona vitu ambavyo unaviongelea mimi mme wako sivioni humu ndani? Mke wangu,
Uvioni? Ina maana hujali kwa sababu uvioni. Kwa hiyo nataka nitoke niende huko nje nikamuelezee nani matatizo yangu ambaye atajali anitatulie kama sio wewe mume wangu.
calm down. Calm down my dear wife. Kumbuka siku zote uji wa moto haupozi kwa ncha ya ulimi. Nimekuelewa mke wangu, na imani kwa mambo ambayo yanayoendelea hayatajirudia tena, maana maradhi huja kwa shoti ya farasi na huondoka kwa mtambaa wa chungu. Nakupenda mke wangu, nakupenda mke wangu, na sitaki kukuona ukiwa kwenye hali ya huzuni, kwani furaha ya mzazi ni kumuona mwanawe akicheka. Nakupenda mke wangu.
Sawa mume wangu, nakupenda pia.
Isanon ke liye, isanon ke liye, isanon ke liye मुझे बा हो मुझे बा मुझे बा हो मुझे बा। GULAM KASHMIR हर के जरूरत है।
Leteni kitezo na ubani nkalole wanangu. Nkalole wanangu kwa ubani, nkalole wanangu kwa ubani, leteni kitezo na ubani nkalole wanangu. Nkalole wanangu kwa ubani, nkalole wanangu kwa ubani. Karibu.
Nimeshakaribia.
Karibu kwa mganga Chamichami. The end of problem. Mwisho wa matatizo. Karibu.
Asante. Mganga, mimi nimekuja nyumbani kwangu bwana, kuna shida. Tena shida inavyoonekana ni shida kubwa, japokuwa sijui, kwa sababu mke wangu kila siku ananiambia kuna matatizo pale nyumbani yanamtokea, japokuwa mimi mwenyewe sijayaona. Kwa hiyo mimi nimeona nije kwako angalau kuja kunithibitishia ili nipate kujua matatizo yalokuwa huko nyumbani kwangu.
Usijali kijana, shida yako imekwisha. Mimi ndo mganga Chamichami. The end of problem. Na ndiyo mwisho wa matatizo. Fanya hivi mwanadamu. Kijana, nyumbani kwako kuna mauzauza, si ndio?
Kabisa kabisa.
Tizama kijana.
Saizi dada zangu.
Salama kwema.
Uko poa eh? Safi mzima. Dadangu, nimekuja na biashara hapa. Ila samahani kidogo kwa wasimamisha. Huu hapa. Kituo
Mzuri, bei gani?
30,000 tu dadangu.
Haipungui.
Ah, dadangu, kwa nini tu nikaamua nifanyie 30,000?
Ya mzuri. Hebu check shoga.
Isanon ke liye, isanon ke liye,
Mzuri. Umepata wapi?
Ah, dadangu, si unajua tena nimefanya biashara.
Mcheleni. Shangaa unavaa kumbe mteja unayemhudumia mkufu wake.
Ah, dadangu, kwa nini kituo kabisa? Kitu gold eh? Mtoto. Hebu mtoto vaa kwanza, mtoto akipendeza. Muona mtoto alivyopendeza.
Kizuri. Unanishauri shoga.
Oh, mzuri, wewe chukua tu.
30,000.
Ushaanza kulia tena.
Januari hii.
Yaani 30 dadangu nimekupunguzia.
Nioji kwanza.
Hiyo kitu dadangu, uone ulivyopendeza.
Ah, ndio hivyo nimekipenda tafanyaje?
Mtoto ukienda kwa mashemeji, unajua tena mashemeji yetu.
Ah, shika unaongea sana ile yenyewe punguza.
Basi sawa. Asante dadangu. Kweli eh?
Kwa hiyo karibu tena.
Huyu si mke wangu.
Naam. Na iko ndio chanzo cha matatizo nyumbani kwako. Mkeo ana amana ya majini kutoka jinini.
Jini?
Hiyo uliyoiona hapo, cheni anainunua mkeo, sio cheni ya kawaida kama unavyoiona. Hiyo ni amana, tena ni amana kubwa sana duniani, na hiyo huwezi kuipata kokote zaidi ya ulimwengu wa majini. Hivyo basi, hiyo uliyoiona hapo ndiyo amana ya jini Gulam Kashmir. Mkeo alinunua hiyo amana, ilipatikana kwa kudhulumu nafsi ya mtu na kuchukuliwa amana yake, na ndiyo hiyo unaiona nayo mkeo.
Hii cheni aloishika?
Sio cheni, cheni kimacho unavyoiangalia. Hiyo ni amana, tena ni amana kubwa sana duniani, na hiyo huwezi kuipata kokote zaidi ya ulimwengu wa majini.
Mganga, sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo unanisaidiaje hapa?
Pindi mtakapotaka matatizo yaishe, inabidi hiyo amana akabidhiwe kiumbe kimoja kinachoitwa jini Gulam Kashmir kutoka ulimwengu wa majini, na matatizo yako atakuwa yamekwisha.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa. Wacha mimi nirudi nyumbani nikaongee na mke wangu. Mimi na imani kwamba itapatikana.
Fanya hivyo, utaishi kwa amani nyumbani kwako, hutoona tena vibweka haraka iwezekanavyo.
Sawa. Sawa mganga.
isanon ke liye, isanon ke liye, isanon ke liye, mujhe ba ho mujhe ba, mujhe ba ho mujhe ba. GULAM KASHMIR har ke ज़रूरत है, GULAM KASHMIR har ke ज़रूरत है।
Wewe ni nani?
नहीं तुमन हो नहीं तुमन
Jini Samiri Gulam Kashmiri.
पाको मारिदारोंगा नहीं हो नहीं तुमन अंसा हो मारिदारोंगा।
Semi rakaro. Hapa kwa kaisa laga? Eh? Abi mujhe bas. Apne jamaa raashke avash kata hai. Nehin tuman Ansabako Maridaroga.
सनोन के लिए, सनोन के लिए, सनोन के लिए, सनोन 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 के लिए।
Mago. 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 Mago.
सनोन के लिए, सनोन के लिए, सनोन के लिए। मुझे बा हो मुझे बा, मुझे बा हो मुझे बा।
We nipeni kitezo na ubani kalolewa nango.
Banda kwa ubanda, kwa ubanda,
Nkalolewa nango. Nkalolewa nango. We nipeni kitezo na ubani kalolewa nango.
kwa ubanda, kwa ubanda, kwa ubanda.
Nkalolewa nango. Nkalolewa nango. Wakuu, nimekuja na wanaadama. Wakuu, wanaadama wateseka. Hivyo tumekuja, tunaomba mtuitie Jini Gura Mkashmiri. Tumekuja kumwomba radhi na kumrudishia maana yake. Chonde chonde wakuu, msikimbie, msikimbie. Jini Gura Mkashmiri, wanaadamu wamekuja kukuomba msamaha. Wanaadamu wanateseka sana. Tumekuja kukuomba radhi na kukurudishia maana yako. Wanaomba wasaidie.
Ye Samir Guram Kashmir में होना, अगर तुम मुझे नहीं समा होगा तो तुम आरे तुम्हारे सारे रोगी मार जाएंगे।
Hapana Jini Gura Mkashmiri, wanaadamu wanateseka sana. Hivyo basi tunaomba wasamehe. Jini Gura Mkashmiri, chonde chonde, tunaomba msamaha wako.
Sakina.
Dada. Dada. Wakuu, tunashukuru. Dada mzima. Haina haja ya kulia wanaadamu, haina haja ya kulia. Inapaswa mtambue majini si viumbe wabaya, ila ni wabaya endapo mnachokoza. Hivyo basi huhitajiki kumchokoza jini yoyote. Inapaswa mheshimu viumbe wote duniani. Mimi ndio mganga Chemichemi, the end of problem, na ndio mwisho wa matatizo.
Dada, ni wewe kweli? Dada.
Ni mimi kaka.
Dada.
मुझे बा हो मुझे बा।
Gaga, tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa msaada wako.
Mganga, Chemchemi. Nashukuru sana.
Mpeni kitezo na ubani nkalole wanangu.
Sana mganga. Kwa ubanda.
Nkalole wanangu.
Kwa ubanda.
Nkalole wanangu.
Kwa ubanda.
Na ndipeni kitezo na ubani nkalole wanangu.
Kwa ubanda.
Nkalole wanangu.
Kwa ubanda.
Nkalole wanangu.
Isanon ke liye, isanon ke liye, isanon ke liye मुझे बा हो मुझे बा मुझे बा हो मुझे बा। GULAM KASHMIR हर के जरूरत है। GULAM KASHMIR हर के जरूरत है। नहीं तुमन हो नहीं तुमन अनसाबा को मारिदारोंगा। नहीं तुमन हो नहीं तुमन अनसाबा को मारिदारोंगा। Sanon ke liye, isanon ke liye, isanon ho ke liye, sanon ke liye, isanon ke liye, isanon ho ke liye।